Nice. Nafurahi sana leo kwa naendesha show, lakini pia ndio kipindi chetu kwa mara ya kwanza kinaruka ndani ya TBC. Asante sana. Sasa hivi nataka kuwakaribisha wazazi wa bibi harusi, baba na mama na ndugu zetu wengine wote kutoka Marangu, wengine wote kutoka kina Kamwene wanakuja hapa. Na nataka tusimame na kuwashangilia kweli kweli mpaka wanafika hapa. Na mimi naitwa MC Pilipili, washawasha, mshereheshaji na mchekeshaji kutoka hapa nyumbani Tanzania, na tuko pamoja studio. Naomba nitafutie Mungu ni Mungu sasa, kwa sababu Mungu ameendelea kusimama kama Mungu kwa binti yetu, na leo yuko vizuri studio. Naweza ilete ili tuweze kuja moja kwa moja. Lakini asante sana wote ambao mnaendelea kutuangalia kutoka TBC. Tuko live TBC. Yeah, katika show ya Pilipili Live. Very nice. Wazazi, vigelegele kwa mama jamani. Mama Kitoi. Mwanangu. Basi turudi tena tukaketi tujiweke vizuri kuwapokea wakwe zetu. Ndugu zangu, leo tumekusanyika hapa kwa heshima kubwa sana tukimshukuru Mungu kwa namna alivyotupa maisha mazuri ya kushirikiana vizuri na familia, lakini pia kushirikiana vizuri sana na binti yetu Elizabeth. Sasa kabla ya Eliza hajaingia, mimi najua familia ya bibi harusi wetu mtarajiwa ni wakarimu na wana upendo sana. Kwa sababu wakwe zetu wameshafika, wako pale mlangoni. Ila nawaombe familia ya bibi harusi, baba na mama pamoja na wengine wawili watatu, twende tukawachukue, twende tukawapokee. Watoto wetu wamependeza kweli kweli. Naomba tuongeze makofi na vigelegele tafadhali. Sasa hivi tayari matron is ready, is just is there. Studio, naomba bonyeza kidude kimeandikwa play. Anaingia. Aya! Wageni huyo ni Jesse Matron na mnamuona jinsi anavyowaka, jinsi alivyopendeza. Naomba tumpokee kwa makofi na vigelegele tena. Sasa naomba Liz mwenyewe studio. Watu sasa kwenye kupiga picha. Naomba wenye simu za Tecno msipige jamani, simu za Tecno. Haya, sawa. Pigeni tu, hamna shida. Naomba nisikie vigelegele tena. Hizo ndio nyimbo zikipigwa mtu anacheza unaweza ukajua na vibrate. Nimelewa. Hatari kweli kweli. Jamani, wageni wetu walikuwa tayari. Bibi Elizabeth tunaye humo ndani. Naomba Alice tupungie mikono namna hii. Jamani, naomba makofi na vigelegele. Wow. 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 Safi sana. Mariam Kitosi. Yule nimetangaza naye Times FM. Sasa hivi anatangaza nani? East Africa. Mariam Kitosi. Mariam Kitosi. Jamani, mimi nikasema mama huyu mama ana jina la Kitosi, kumbe. Mariam Kitosi huyo hapa, jamani huyo. Sasa hapo nimeshamsifia, anaweza akasalimia ukumbi mzima. Mariam Kitosi basi kakae. Unaona anaendelea. Ile mama unajua ni mama Kitosi. Mbona Mariam Kitosi yule? Namjua kabisa Mariam Kitosi jamani. Anaendelea kusalimia. Mariam Kitosi bwana, hebu tuheshimiane tafadhali. Tunataka tuende. Anahamia meza ya pili. Mariamu. Asante sana. Hongera wote aliko. Mimi nimefurahi sana kwa ajili ya kila mmoja aliyopo hapa. In a very serious way leo kila mmoja amependeza. Hebu naomba mgeukie jirani yako, mpe mkono, muangalie kuanzia juu mpaka chini. Mwambie hongera kwa kupendeza. Mwambie yaani ulivyopendeza kama huna madeni. Maana kuna watu wamependeza hapo ukiambiwa anadaiwa rejesho. Hatari, hatari, very nice. Jamani karibuni sana, leo ni siku ya kuenjoy na kufurahi. Naomba tuwapige makofi mama yetu tafadhali. Mafasi, yeah. They look awesome. Yaani wamependeza wenyewe nani wana hizi zinaitwaje? Zinaitwaje?
Tunic. Tunic. Tunic.
Twende taratibu. Inaitwaje hasa? Yaani nenda taratibu, nachukuliwa video hapa. Mama kwanza inaitwaje?
Plunic.
Pulu. Twende taratibu. Kama uelewi sema tu kabashingo tutaelewa. Bwana, very nice, safi sana. Mungu abariki sana. Lakini pia tuna mabinti yetu ambao wamependeza na wenyewe wako vizuri. Unaona mabinti zetu mnavyojitolea Kujitolea kusimamia kama hivi imefanya vizuri na Mungu anawapa baraka. Kama mnaona hizi gauni leo ambazo mmesimamia hapa, kuanzia kesho zinakuwa ni gauni zenu. Hallelujah. That's very nice. Si ndio? Naomba msindikize.